Neno kutokutii maelekezo ya Mungu. Watu wengi tumeitwa na katika kuitwa, lakini hatutekelezi kwa kile ambacho Mungu ametuitia kwacho ili tuweze kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Hatutekelezi. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa kujirudi. Jikague. We umeitwa kwa lipi? Umeitwa kumwimbia Mungu? Umeitwa hata kwa kufagia? Umeitwa hata kwa kuwa shemasi? Kazi yako unaifanya? Unatekeleza vile ambavyo Mungu amekuita, vile ambavyo Mungu anapenda ufanye, maana amekuelekeza ufanye, lakini bado unafanyaje? Unalegea legea. Shemasi unaweza kukaa wiki nzima shemasi hauonekani. Yaani eti mtu mpaka apangwe ndo ajue kuja kufanyaje kuonekana kanisani. Hivi kweli umeitwa? Umefata maelekezo ya Mungu au umekiuka? Mwimbaji mpaka utafutwe na nani? Na mwenyekiti wako. Uko wapi mama? Baba uko wapi? Mbona hatukuoni kwenye huduma? Hapo umefata maelekezo? Jibu ni hapana. Maana unapotakiwa kufata maelekezo ni wajibu wako kusimama katika ile huduma ambayo Mungu amekuitia kwayo. Umeitwa katika kumwimbia Mungu, simama bila kusitasita, bila kulegea, bila kuonyesha nini? Uvivu. Simama ukijua kwamba ninayemtumikia ni Mungu mkuu, ni Mungu anayeweza mambo yote, anaweza kunishindia, anaweza kunitoa chini na kunipandisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika hilo kwamba tuliye naye ni nani? Ni mkuu zaidi, anaweza kukuinua. Ulikuwa haufai, Mungu akakuinua. Kwa hiyo hebu fuata nini? Maelekezo ambayo Mungu aliyaleta kwetu sisi ambao tunasema kwamba tumeokoka, tunampenda Yesu, kwamba tunaenda mbinguni. Inatupasa tufanye nini? Tufate maelekezo, tutii neno la Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anatuhusia nini? Tufanye katika neno la Mungu, na Mungu atafanyaje? Atafurahi, atajivuna kwamba nina watu duniani, kama alivyojivuna kwa mtumishi wake nani? Ayubu. Wakati shetani anaingia kumjaribu, akajivuna, maana alijua kwamba nina mtumishi wa Mungu halali, yani hayumbi yumbi. Akajivuna, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa hiyo hebu sasa tamani kufanya kazi ya Mungu kama mtumishi wa Mungu Ayubu alivyosimama katika majaribu yale na Mungu wake akajivuna. Kwa hiyo na wewe simama katika huduma ile ambayo Mungu alikupatia, ili Mungu wa mbinguni apate kujivuna kwamba nina vyombo pale duniani wananitumikia, wanahubiri Injili na watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, Isaya 1:19 na ule mstari utaishia 20. Wasomaji, Isaya 1:19-20. Tuyaone maneno ya Mungu. Isaya 1:19-20.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu nasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia maneno ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu aliambiwa nabii Isaya ili awaambie Waisraeli. Maana Mungu aliona watu wa jinsi ile walikuwa na maovu, yani walikuwa nafanya vitu viovu, walikuwa hawampendezi. Ikaonekana ni vema sasa amtumie mtumishi wake Isaya ambaye ni nabii huu ujumbe awapelekee. Kama watakubali kutii watakula mema ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo Mkristo ulioko mahali hapa, kama utakubali kutii utakula mema Ya nchi, ya dunia hii. Tutakula mema ya nchi, tutafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Niulize kwa wazazi. Wazazi, Mungu ametujalia tumepata watoto, na katika watoto hao hao kuna watoto ambao unaweza hata ukimpa kazi unamwelekeza fanya hivi, mtoto haelekei. Na mwingine unamwelekeza mwanangu fanya hivi, mtoto anatii. Sasa kwa mzazi hapa nachagua mama mmoja. Namchagua mama mmoja ili atuambie majibu. Sasa kwa yule mtoto ambaye anaambiwa neno halafu anatii, unamfanya nini wewe kama mama, wewe kama mzazi? Niombe Mama Oli ujibu hilo swali na wengine tusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtoto anakutii na anaenda kama jinsi unavyotaka, kwanza la kwanza mama unafurahi sana na huwezi kumnyima kitu chochote.
Amina.
Atakuwa karibu na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na yule sasa ambaye unamuelekeza halafu yeye hataki kutii, utafanyaje?
Yaani yule unayemwelekeza na haelekei, yaani hawezi kufurahisha moyoni. Yaani unaona kama vile mtoto yuko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante mama, ubarikiwe. Kumbe hata Mungu wetu wa mbinguni anayetulinda anapendezwa na mtoto anapomwambia fanya kazi hii, mtoto anakimbia, anaenda kufanya kazi ile. Ndipo na Yesu wetu anafanyaje? Anafurahi, anajua kwamba kumbe duniani nina vyombo, anajivuna kwamba nina watoto. Kwa hiyo yani hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kupungukiwa kwa sababu tunaye Baba. Baba yetu anaweza, Baba yetu ni mkuu, Baba yetu ni mwaminifu katika maisha yetu. Kwa hiyo atakuwa pamoja na wewe wakati wowote, hawezi kukuacha kwa sababu umefanyaje? Umetii yale maelekezo ambayo amekwambia uyafanye. Lakini kama unafanya mambo anakwambia fanya hiki, wewe unaenda unavyotaka, adhabu lazima utapata nini? Utapewa adhabu. Kwa hiyo hebu tuepuke hiyo adhabu. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Hebu tutii maelekezo. Mungu anapenda tufanye nini? Mungu anakataa tuache dhambi. Sasa wewe unaendelea kufanya dhambi. Hivi kweli unamfurahisha baba yako? Unamfurahisha mzazi wako? Ni hapana. Kwa hiyo unapoendelea katika matapishi yale, maana kumbuka wakati umeokoka ulikiri kwamba utamtumikia Mungu, utaokoka mpaka nini? Mpaka siku ya kufa kwako, utamtumikia mpaka siku ya kufa kwako. Lakini wengi tumesahau. Tunaapa madhabahuni hapa. Kanisa tunashangilia pale tunapoulizwa mtu unapoenda kubatizwa, utamtumikia Mungu mpaka lini? Wengi tunasema tutamtumikia Mungu mpaka kufa. Lakini vile viapo tunaviacha wapi? Hapa hapa. Kumbuka ipo siku ghadhabu ya Mungu itashuka kwa ajili yako, kwa sababu hautaki kufanya nini? Hautaki kutekeleza maelekezo ambayo Yesu wetu anakuelekeza ili uweze kuyafanya. Kwa hiyo tunapokiri, hebu tufanye, tusonge mbele. Tusirudi katika matapishi, tusirudi katika uchafu. Achana nayo, hayo ni ya kupita. Shetani huwa anapenda kupaka sana rangi kwenye vikopokopo. Sasa unapoona kile kirangi unaona kile kitu kinapendeza kweli. Halafu na wewe unafanyaje? Unakimbia, unakimbilia, unakimbilia. Kumbe ile ni rangi tu ambayo inapendezesha, kule ndani hamna kitu, ni matapishi matupu. Kwa hiyo hebu kimbia dhambi, mwanadamu uliyoko mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, simama katika neno, mtegemee Yesu, kimbia dhambi, kimbia uzinzi, uasherati. Binti kimbia, simama katika Yesu, mtegemee Yesu katika maisha yako. Na ukimtegemea, nina imani kabisa hawezi kufanyaje? Kukuacha. Ndio maana tumeahidiwa tutakapotii tutakula mema ya nchi. Mungu atatupendezesha, Mungu atatufurahisha, Mungu atakuwa pamoja na wewe, hawezi Acha kwa kila jambo, hata kama shetani atasimama anakufuatilia katika maisha yako, yamkini anafuatilia hata kwa watoto wako, yamkini anafuatilia hata kwa ndoa yako, lakini ukitii maelekezo, Yesu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe na hawezi kukuacha kamwe ili uweze kuangamia, bali atakuwa pamoja na wewe kwa sababu umetii nini? Maelekezo ambayo Mungu anapenda tuweze kuyafanya katika dunia hii. Wewe ni mtumishi, na hapa duniani sisi ni nuru, sisi ni taa, sisi ni mwanga unaosomwa na mataifa. Wengi tunasomwa, tunaangaliwa. Sasa huko mitaani unasomekaje? Unaonekanaje? Wewe unafata maelekezo ambayo Mungu alituachia kwamba tufate nyayo zile zile ambazo Bwana Yesu alizipitia kwamba na sisi tuweze kuzifata. Unafata maelekezo? Maana ikishafika usiku wewe unaenda tu. Nani anayeniona? Mchungaji hawezi kuniona, muumini mwenzangu hawezi kuniona, wala mke wangu saa hizi yuko nyumbani hawezi kuniona. Lakini kumbuka mpendwa, utatembea iwe usiku iwe mchana, utamuogopa mchungaji wako, utamuogopa jirani yako, utamuogopa mke wako, mume wako, utaogopa watoto. Lakini kumbuka kwamba Mungu wa mbinguni anaona sirini. Popote pale ulipojificha, yeye yuko tayari kukuona kwa matendo yote unayoyafanya. Ni kuombe ubadilike katika mchana wa leo. Tii maelekezo ya Mungu, utakula mema ya nchi. Lakini utakaposhindwa kutii, hautopata mema ya nchi, isipokuwa ipo ghadhabu ambayo inakuja mbele yetu, ambayo hiyo ghadhabu hautoweza kuiepuka. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mungu akichukia, anatuma adhabu kwako wewe, utatembea. Lakini sasa usijue kwamba ni adhabu ambayo Mungu ameishusha kwako. Utahangaika na mateso kila aina, utaenda popote pale, lakini hautopata nini? Hautopata msaada. Lakini utakapotii maelekezo, mpendwa, Mungu hawezi kukuacha. Maana neno la Mungu linasema mtu yeyote atakayenitumikia, kwamba Baba wa mbinguni atamheshimu. Hebu sikia tunavyoheshimiwa watoto wa Mungu. Mungu anatuheshimu, kwani sisi ni kina nani? Simama katika neno. Simama katika neno. Usiwe mtu wa kuchanganya changanya. Usiwe mtu wa kuona hiki kitu kimepakwa rangi ni kizuri, we unakimbilia. Umeona mishono tu kwenye simu, eh? Naomba unishonee mshono kama huu. Kumbe haujui wa mshono una malengo gani. Mwenzako alishatega, ni biashara yake. Wewe sasa unakimbilia kama Mkristo, kama mtumishi wa Mungu, unasimama na kutoa huduma, unawahubiri ili watu waokoke, ili waweze kwenda mbinguni, lakini matendo yako ni machafu, hayampendezi Mungu. Ni ole kwako mwanadamu unayefanya mambo hayo. Tii maelekezo. Tii maelekezo. Nyenyekea. Soma neno la Mungu. Omba Mungu ili aweze kukusaidia. Wengi tumeanguka. Vishawishi vimekuwa vingi. Unakuwa na rafiki yako, unasema kwamba siwezi kumwacha rafiki yangu huyu. Huyu rafiki yangu ananifaa. Kumbe huyo rafiki yako huyo huyo ndiye anayekudumbukiza. Huyo huyo rafiki yako ndiye anayekushauri mambo mabaya, na wewe unasema kwamba unapendwa. Kumbe unadumbukizwa. Kwa hiyo utasubiri adhabu. Utasubiri hukumu ya Mungu. Kwa hiyo hebu tutii maelekezo kanisa la Mungu. Tusimame katika neno. Mkristo uliokoka, tunasema tunaenda mbinguni, maana hatujui siku wala saa, hatujui dakika yoyote. Mungu anaweza kaingia, parapanda ya Bwana inaweza kulia. Tutaenda ni wangapi kanisani? Tutaenda ni wangapi? Kwa hiyo hebu tudumu katika neno, tutii maelekezo, tumpendeze Mungu, na yeye Mungu wetu atakuwa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutii maelekezo. Kwa hiyo tutakapotii maelekezo, tutakapomheshimu Mungu, Jambo la kwanza, ndoa zetu zitakuwa na amani tutakapomtii Mungu na kushika maagizo yake na kumpendeza kwa kila jambo. Wewe uliye uko katika ndoa, ndoa yako itaendelea kuimarika, maana Mungu atakutetea hata kama tumbweha tudogo tudogo tutaingia. Kwa jina la Yesu atatufukuza, atakuondolea msiba huo, na ndoa yako itaendelea kusimama, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yeyote anayetii maelekezo, ndoa yake inaimarika. Sasa cha kushangaza, tukishaona ndoa zetu hazina amani, tunaenda kutafuta sasa kwa waganga wa kienyeji ili tupewe dawa kwamba ndoa zetu ziweze kupona. Wamama tupo? Kwamba tunaenda kwa marafiki wakupe dawa ya nini? Ya mapenzi, ili ndoa yako iendelee kustawi. Unadanganyika mpendwa. Hivyo vitu ni vya kupita, ni vya kupita tu. Lakini utakapodumu katika neno la Mungu, utakapokaa katika utakatifu, utakapomtii Mungu, utakaposhika yale maelekezo, yeye atakuwa pamoja na wewe na hawezi kukuacha kamwe. Atabadilisha ndoa yako. Yamkini baba amekukimbia, tii maelekezo ya Mungu, kaa katika Bwana, muombe Mungu, soma neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo faraja, neno la Mungu ndilo tumaini la Mkristo. Maana unaposoma neno unasikia kufarijika. Ulikuwa umevunjika moyo, unasikia kutiwa nguvu, unasikia kuinuliwa kwa upya. Kwa hiyo mwanamke, simama katika neno. Baba uliopo mahali hapa, simama katika neno. Na nyewe wa baba ndio wengine mnatukwamisha. Wa baba tupo, mnatukwamisha. Nyewe mnasema mnaenda makazini, mkishaenda huko mnafukutia huko. Kwa hiyo unakuja nyumbani, nyumbani kinawaka moto. Hebu tuache tabia hizo. Simama na Yesu mpendwa. Yaani mke Mungu aliyekupa ni mke mzuri sana. Yaani hapo ni shetani tu anakuonyesha rangi. Hakuna kitu chochote, ni ubatili mtupu. Yaani ingekuwa heri ukasimama na mke wako ambaye Mungu alikupatia ukampendeza, ukampendezesha, ni chombo kizuri sana. Wamama sisi ni vyombo. Mwanamke sema, mama mimi ni chombo. Mwanamke ni chombo. Kwa hiyo mkitutengeneza tunafaa katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika neno. Tii neno la Mungu. Usiangalie rangi rangi tu huko mitaani. Mtu anajikoboa anapaka wanja, anapaka nini? Lipstiki. Poda mzungu. Na wewe sasa baba, lile jicho unakaa unaangalia, unaona kwamba amefaa. Kumbe kule ameoza. Matokeo yake unaenda kupata ukimwi, unaleta shida katika familia, nyumba haiponi. Katika jina la Yesu, simama katika neno. Baba ulioko mahali hapa, hebu ondoa tamaa ya dhambi. Unaenda motoni, unaenda kuangamia. Kama hauwezi kuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Mwisho wake mnakuja kuzeeka, hamjapata hata hizo nyumba, unaanza kulaumu kwamba Mungu hanipendi, Mungu hanioni. Kumbe wewe mwenyewe umeanza kuchafuka huko. Ni nani atakayedumbukia jamani? Hayupo wa kuweza kudumbukia. Kwa hiyo binti, simama imara, soma neno la Mungu, funga na kuomba, tii, uone kama Mungu hashuki na kutengeneza na kuleta baraka ndani ya maisha yako. Na vijana ni hivyo hivyo. Vijana wetu wa kiume, simameni katika neno. Tunapoteza ushuhuda. Huku tunamwimbia Mungu, huku ni waasherati. Inakuja hiyo wapi na wapi? Wewe unasimama na hubiri, acha uzinzi, acha uasherati, acha ulevi. Kumbe wewe mwenyewe ni mlevi. Sasa kweli huyo mtu ataokoka? Wakati anaona wewe mwenyewe unachepuka huko mitaani, huko usiku usiku naenda wanakuona, Utamleta nani? Kwa hiyo tusimame katika maelekezo, jinsi Mungu anavyopenda tutembee, tutembee hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika neno wapendwa. Nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho.
Ni nyakati ambazo ni za hatari, nyakati ambazo muda wowote Yesu anaweza kuja kulitwaa kanisa lake. Sasa asipokukuta uko tayari, we utaenda wapi? Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo tutii maelekezo ambayo Mungu alituachia, tutembee katika nyayo zake, nasi tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Mungu ataamuru baraka katika uchumi wetu. Tutakapotii maelekezo, Mungu ataamuru baraka zitashuka ndani ya maisha yetu. Ulikuwa unauza nyanya za 10,000, Mungu ataleta ongezeko. Ulikuwa na duka moja, Mungu atashusha, atakupa baraka, utaongeza na duka la pili. Ulikuwa na nyumba moja, Mungu atashusha baraka, utapata kiwanja kingine na utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutii maelekezo ya Mungu, tusimame katika neno, ndipo hivyo Mungu atashusha baraka, maana ametuahidi tutakapotii maelekezo Mungu atashusha baraka. Mungu atashusha baraka hata kwa watoto wetu, watastawi vizuri. Wewe haukusoma, lakini mtoto wako atasoma mpaka atafika wapi? Chuo kikuu. Wewe mama hukusoma au baba haukusoma, lakini kupitia utumishi wako, kupitia ule uaminifu ulionao kwa ajili ya Mungu unavyomtumikia, Mungu anastawisha watoto wako. Watoto wako wanasoma na kuongezeka na kuongezeka mpaka watafika vyuo vikuu, na bado watapata nini? Watapata kazi. Unaanza kula mema ya nchi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watoto wako uliowazaa kwenye tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tutii maelekezo ya Mungu ili Mungu ashughulike juu ya watoto wetu, Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwainua, maana tumeahidiwa kwamba hatutofanywa mikia isipokuwa tutakuwa nini? Vichwa. Kwa nini watu wa duniani watuzidi? Hivi hatujiulizi kwa nini watu wa duniani wanatuzidi? Na sisi tumeambiwa kwamba hatutokuwa nini? Hatutokuwa mikia isipokuwa tutakuwa vichwa. Tujiulize hapo, tunatembeaje katika maisha yetu? Ndani ya shughuli zetu tunatembeaje? Au kuna vitu tunachanganya changanya, tunatafuta madawa ili tupate pesa? Kumbuka Mungu hachanganywi. Simama katika neno. Mungu ametuahidi kutubariki. Atatubariki kupitia watoto wetu. Utakula mshahara kwa ajili ya watoto. Watoto watakujengea nyumba. Watoto utatembea mpaka mikoani, haujawahi kutembea, lakini kupitia baraka za watoto, watoto watakutembeza. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu wapendwa. Tutii maelekezo ya Mungu, maana tutakapotii maelekezo ya Mungu na yeye atastawisha vizazi vyetu. Atastawisha. Wewe mwenyewe utabaki unashangaa, hivi ni mimi niliyekuwa kwenye kanyumba kama jani? Hivi ni mimi niliyekuwa yani nakula mlo mmoja? Unabaki unajishangaa. Lakini kwa sababu umeshuka, umenyenyekea, umelisoma neno la Mungu na neno la Mungu limekaa ndani yako, Mungu anakustawisha, anakubariki, anatupa afya, uzima tele, unatembea huku na huku, Mungu anakuepusha, unapanda vyombo vya moto, wengine wanapata ajali, wengine wanakufa, lakini bado Mungu anasimama na wewe, anakuepushia ajali kwa sababu anajua huyu ni mwanangu mpendwa, anatii maelekezo yangu. Ndio maana anatuma walinzi wanakuwa wanakulinda wakati wowote, unakuwa pamoja nao. Tumepokea ushuhuda hapo kwa mama. Mama alikuwa ni wakufa, lakini kwa sababu anatii maelekezo, Mungu kwanza alimuonyesha mapema ili ajiandae. Maana hakuna jambo lolote linaloweza kutokea kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu asikujulishi. Mungu atakujulisha tu. Tumepokea ushuhuda. Mama alitaka kufa, choo kikadumbukia na baka na ninginia huku, lakini kwa sababu anatii maelekezo ya Mungu, amesimama na anamtumikia Mungu na anampenda Mungu, naye akamuonyesha, mwanangu, ngoja nikuokoe, sitaki uweze kufa, sitaki umaiti hapa, nataka uendelee kuimarika.
Uendelee kutoa ushuhuda na wengine watakaosikia ushuhuda huu, ili na mwingine aweze kuimarika kupitia ushuhuda, ili na mwingine aweze kupona. Mpendwa, Mungu wetu tuliye naye ni mkuu. Tumebeba jina kubwa katika maisha yetu. Tumembeba Yesu aliye hai. Hatujambeba Yesu ambaye ni mfu, hapana. Tumembeba Yesu aliye hai. Kwa hiyo ukisimama katika neno, ukisimama katika utii, atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa pamoja na wewe. Hata wafanyakazi huko maofisini, ulikuwa ni mlinzi unalinda hata duka moja, kulingana na utii na kushika maelekezo yale, Mungu anakuongeza maduka mengine. Tena unatafutwa, sio wewe unatafuta, wanakutafuta wao wenyewe wateja. Ninatamani na mimi unilindie na mimi. Unaongezewa vyumba, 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 vyumba. Kwa sababu umefanyaje? Umetii maelekezo ya Mungu, uko pamoja na Yesu. Yesu yuko ndani yako, hawezi kukuacha. Unaongezewa, uchumi unaongezeka. Ulikuwa unapokea 200,000, sasa ukipewa vyumba vitatu ni laki ngapi? Si 600,000 zimeongezeka. Watoto watakufa na njaa? Hawawezi kufa na njaa. Hata huko maofisini Mungu anakuheshimisha. Yaani utaonekana wewe ni bosi, kumbe mabosi wengine wapo, lakini kwa sababu umetii maelekezo, Mungu anakuinua, Mungu anakupa neema, Mungu anakutambulisha kwa kazi ile unayoifanya. Kwa hiyo tutumike wapendwa, bila kusita. Tuliye naye ni mkuu, anaweza mambo yote, anaweza kukushindia, anaweza kukutetea katika mambo yote, katika majaribu unayopitia. Yeye ni mwaminifu, atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Atatustawisha ndani ya shughuli zetu, atakustawisha. Ulikuwa na mteja mmoja, wanaitana, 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 nenda kwa mama fulani, nenda kwa mama fulani. Kumbuka, ukishaona hivyo jue Mungu yuko pamoja na nani? Na wewe. Maana pale mnakuwa mmepanga, mko wengi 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 wengi, lakini wataambizana tu, nenda kwa mama fulani ndo anapanga vizuri, nenda kwa mama fulani ndo anakaanga maandazi vizuri. Mimi niwaambie, kule kwangu ninakaangaga maandazi mpaka huku juu ya shule ya msingi huku unakuta wanatuma, nenda kwa yule mama, kwa mama mchungaji. Mimi nakaanga maandazi, ndio ujasiriamali nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaanga ili niweze kufanyaje? Kuishi. Namtumikia Mungu, bado na uchumi ninafanya, siachi. Tunafanya vitu vyote. Tunamtumikia Mungu na kazi zetu tufanye. Lakini utakaposema ninamtumikia Mungu, wewe ni wa kukaa tu kwamba ninasubiri muujiza Mungu aniteremshie, umekiuka nini? Maandiko. Tumeambiwa tufanye kazi. Kwa hiyo fanya kazi. Kijana ulioko mahali hapa, fanya kazi. Mungu atakubariki. Sasa wewe unategemea hizo baraka zitapitia wapi kama hutaki kufanya kazi? Kama hutaki kufanya kazi. Fundi unajenga nyumba, hebu imarisha, boresha ufundi wako, weka utaalamu. Utasikia hata wawapi unaitwa. Mimi namtaka yule alijenga nyumba, aliimarisha nyumba. Unatafutwa kwa sababu gani? Unayo misingi, Yesu yuko ndani, umetii maelekezo. Kwa hiyo Mungu anabaki anaunganisha, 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 na unaendelea kupokea baraka. Unabaki unashangaa, hivi mimi tu ndo niende kujenga kule, ndo niende nikafanye kazi. Kumbuka ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetii nini? Maelekezo, uko ndani yake. Tutii maelekezo, tutakula mema ya nchi. Ametuahidi, na yeye sio muongo, sio muongo. Yeye anasema ukweli. Sisi tutii tu maelekezo, tuone kama Mungu hawezi kumwaga baraka katika mahitaji uliyo nayo. Hebu tii maelekezo, uone kama Mungu hatofungua njia. Yesu atafungua njia, atakufungulia yale yote yaliyokuwa yamefungwa. Mungu atayafungua, atakuonyesha njia ya kupita na utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tutakula mema ya nchi.
Tukimpendeza nani? Mungu wetu aliye hai. Tumeahidiwa tutakula mema ya nchi. Watoto wetu watasoma, tutakula mishahara, si ndio? Tutakula mishahara. Baba yangu hapa huwa anashuhudia mara kwa mara. Huwa anashuhudia anakula mema ya nchi kwa ajili ya nini? Ya watoto wa tumbo lake. Wanamvalisha suti, yani kila kitu wanafanya. Anasema hapo nikitaka nyama napiga simu tu, zinakuja haraka sana. Kwa hiyo hebu tutii maelekezo, yeye atakuwa pamoja na wewe, hawezi kukuacha, atakufuta machozi kwa yale mateso unayopitia. Mpendwa, usikate tamaa, simama na Yesu, tembea na Yesu, muonyeshe Yesu shida zote ulizo nazo, yeye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuone hasara ya kutotii maelekezo. Hasara ya kutotii maelekezo. Niombe mnisomee Mwanzo 3:15 mpaka 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na 17. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako haitakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za wazazi wetu wa kwanza. Wangapi wanaojua wazazi wetu wa kwanza? Ni wangapi? Kwa hatujui wazazi wetu wa kwanza jamani. Hizi ni habari za wazazi wetu wa kwanza, Adamu na nani? Na Hawa. Mungu amewaandalia mambo mazuri ili waweze kuishi vizuri, lakini bado shetani akafanyaje? Akaingia kumjaribu nani? Hawa. Akamwonyesha vitu, akamdanganya, akamdanganya, akamdanganya. Wakati kumbuka kwamba Mungu alivyowapeleka, alivyoweka kwenye ile bustani ili waweze kuilinda watu, yani wao ilikuwa tu ni kwenda wanaangalia, wanapalilia ili bustani iendelee kupendeza, yani kwamba wasifanye kitu chochote. Maana yeye Mungu alikuwa akienda tu jioni, anaenda kukagua watu wangu wakoje, anaenda kukagua, anaenda kukagua. Sasa ameshawaandalia mambo mazuri. Shetani naye akaingia mjaribu, akawa amemjaribu nani? Mama. Na mama naye akaingilika. Mama naye akafanyaje? Akaenda kwa mume wake kipenzi. Anguko sasa likawa limefanyaje? Limetimia katika wazazi wetu wale wa kwanza. Sasa Mungu alikuwa ameahidi kwamba yani watapata baraka. Sasa kumbe shetani alivyoingia, ule utukufu sasa ambao Mungu alikuwa amewafunika, ule utukufu uliwaondoka. Ukisoma ukianzia hapa moja utaona habari hizo. Sasa ule utukufu kawaondoka, wakabaki wanajishangaa, mbona niko uchi? Mbona niko uchi? Kumbe wakiwa wanasikia sauti ya Mungu wanakimbia kujificha, kwa sababu wafanyaje? Wametenda dhambi. Yaani wamesahau kutii yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapa waweze kukaa katika maelekezo yale yale. Wao wakadanganyika, kumbe dhambi ikawa imeingia, ikaingia. Wakajikuta kwamba yani ule utukufu wote umewaondoka. Wanasikia sauti wanakimbia kujificha, mpaka Mungu akakasirika. Akakasirika, nani aliyewaambia mle lile tunda? Nani aliyewaruhusu? Unaona, baba anaanza, ni yule mke uliyenipa. Mwingine nyoka alinidanganya. Unaona hasara hiyo.
Ya kutotii nini? Maelekezo. Kwa hiyo yale mema yote ambayo Mungu alikuwa amewaandalia yakawa yamefika mwisho. Ndio maana hapa tumeambiwa kwamba yule nyoka sasa akawa amepewa adhabu. Akapewa adhabu nyoka na mwanadamu wawe ni nini? Maadui. Mpaka leo si yapo. Leo ukimwona nyoka utasimama hapo? Yaani ukiwa tayari unamuua. Au nyoka mwenyewe, wewe mwenyewe kama hujawa tayari, nyoka anafanyaje? Anakung'ata. Kuna wengine wana sumu mbaya hata kufa watu wanakufa. Kwa hiyo Mungu akawa ameweka nini? Uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Kwa hiyo nyoka akikuona wewe mwanadamu anakung'ata. Kwa hiyo na wewe mwanadamu ukimwona yule nyoka utamuua tu, kwa sababu ni neno ambalo Mungu mwenyewe alishaliweka, ni agizo alishaliweka, kwa sababu ya kutokutii nini? Maelekezo. Kwa wanawake tukapewa adhabu, tunapojifungua tunapata nini? Machungu zaidi. Machungu kweli kweli kwa wale wazazi tu, si tunajua? Tunajua, yani mtu mpaka unatamani kufa kwa ajili ya machungu ili upate huyo mtoto. Ni adhabu ambayo ilitoka wapi? Mbinguni. Maana Mungu alishikwa na hasira. Maana wazazi wetu wa kwanza hawakutii nini? Maelekezo. Ndio hapo na sisi sasa Mungu anapotubariki kupata nini? Kupata ujauzito. Siku ile ya mwisho sasa ndio heka heka. Hamna kulala. Kama ni baba akiwa karibu na mateke atalala tu. Wewe ndio umesababisha. Hebu toka, sitaki hata kukuona. Yaani sitaki hata kukuona. Kwa sababu ya nini? Ya yale maumivu ambayo Mungu aliachilia kwamba hatuwezi kujifungua bila kuwa na nini? Bila kuwa na maumivu, bila kuwa na machungu. Kwa sababu wazazi wetu wa kwanza hawakutii nini? Maelekezo. Kwa hiyo haya yote yanatupata kwa sababu hawakutii nini? Maelekezo. Kwa na sisi ndo hapo tunapojifungua lazima tufanyeje? Tusikie maumivu sana. Ndo hapo tunapokea zawadi ya nini? Ya watoto. Wewe unamwona mama hapa ameshangilia, anakuja na rukaruka. Ni furaha iliyoje. Ungemuona kule leba siku hiyo, ndo ungecheka. Maumivu tunapata, lakini baadaye anafanyaje? Yanaisha. Ukishaona mtoto uone Mungu alivyo wa ajabu sasa. Yale maumivu yote yanafanyaje? Yanaondoka. Mtoto sasa amekuwa, ameanza kuwa na miaka 2, utatamani kupata nini? Mtoto mwingine. Unaona Mungu alivyo wa ajabu. Lakini wakati ule sasa machungu yamekazana. Yaani mimi siwezi kubeba mimba tena, siwezi kuzaa na huyo baba. Siwezi, siwezi, siwezi. Lakini ukishakaweka hapo, maumivu yote yanafanyaje? Yanaondoka. Kazi ya Yesu. Yesu wetu ni mkuu. Anakusahaulisha, anaondoa yale maumivu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasara ya kutokutii maelekezo, wazazi wetu wakapata haya, na leo hii yanatufuatilia. Na tunaambiwa kwamba hata kula tutakula kwa jasho. Yaani pesa haziwezi kushuka kwamba wewe umekaa tu umestarehe kwamba pesa zitashuka utakula. Hapana. Utatembea baba kutafuta vibarua, utaenda kujenga, jua linawaka, yaani kichwa kinawaka mpaka unasikia mpaka utosi unawaka. Ni kwa sababu ya nini? Ya wazazi wetu wa kwanza kutokutii maelekezo. Yote haya yanatupata. Hatuwezi kula kwa starehe, tunakimbia. Ninakanga mandazi, wewe unaenda kuuza nyanya. Hapa mwanangu hapa anarekodi nyimbo, atashinda mekaa. Tukienda pale mpaka naanza, jamani nimechoka. Tutakula kwa jasho. Fanya kazi ndipo ule. Mungu hawezi kushusha bila kutoka nini? Bila kutoka jasho, bila kutembea, bila kwenda kulima, bila kwenda kuuza kitu, hauwezi kupata pesa. Kwa hiyo tusimame katika maelekezo ya Mungu, tuepuke ghadhabu ya Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tutakapotii tutakula mema ya nchi. Mungu atatusaidia. Ukisoma hata kitabu cha Yona utamuona yule mtumishi wa Mungu Yona. Yona anaambiwa Nenda Ninawi kawaambie watu wa Ninawi waache maovu, maana maovu yamenifikia huku nilipo. Nenda kawahubirie. Lakini yule baba Yona akafanya roho kuwa ngumu, akashindwa kutii nini? Maelekezo ya Mungu. Yeye akasema, akaonyesha ujanja, mimi siwezi kwenda. Unaona, badala ya kwenda kule Ninawi akashika chombo akaenda wapi? Tarshishi. Yeye akajifariji kweli, nimeondoka. Kumbe asijua kwamba Mungu anamuona. Unaona kilichompata. Ukisoma ni Yona 1 utaanzia ule mstari wa kwanza mpaka mwisho huko, utaona jinsi alivyopata shida Yona kwa habari ya kutokutii nini? Maelekezo. Yona kaenda huko. Sasa kile chombo amepanda. Sasa kama tunavyojua, bahari ikichafuka imechafuka kweli, kwa wale wanaopenda kusafiri kwenye njia ya maji. Bahari ikichafuka imechafuka, mawimbi yanakuwa makali. Sasa chombo kimeanza kwenda, ghafla tu akaona hali ya hewa imebadilika, chombo kinayumba, yani watu waliokuwemo kwenye meli hiyo wanaanza kupiga kelele, yani kila mmoja alianza kuomba Mungu wake sasa anayemjua kwamba hapa tunakufa. Kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyeshindwa kutii maelekezo, alitaka kuangamiza wale wasafiri waliokuwa kwenye chombo kile. Yeye akakaa kimya, akakaa kimya. Wengine watu wako wanapiga kelele, wanaomba Mungu, wanaomba Mungu. Lakini baadaye ikafikia hatua akasema, hii hali imetokea, naona kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Ni nani amesababisha hivi? Ni nani amesababisha hivi? Maana anaona chombo kinaenda kuzama. Yaani mizigo wanaanza kupunguza punguza, wanadumbukiza ili sasa ule uzito ufanyeje? Upungue, watu wabaki kuwa salama. Lakini kumbe hawakujua kwamba ni mpango wa Mungu ili amuonyeshe Mungu, yamkini amuonyeshe Yona kitu ambacho amekifanya kwamba sio kizuri. Kwa nini hakutii nini maelekezo aliyopewa na Mungu? Wakatoa vitu, wakatoa vitu, lakini bado hali iliendelea kuchafuka. Baadaye Yona mwenyewe akafanyaje? Akainua mikono akasema, hii nani imekuja ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yangu. Wakaanza kumhoji, wewe ni nani? Wewe ni kabila gani? Wakaanza kumhoji. Yeye mwenyewe akaamua kuchukua hatua ya kuambia basi mnitupe baharini ili muweze kufanyaje? Kupona, kwa sababu hili jaribu limeingia kwa sababu yangu mimi, sikutii nini maelekezo ambayo Mungu alikuwa amenipa niende kuyafanya, sikutii. Biblia inasema wakachukua hatua ya kufanyaje? Wakamdumbukiza Yona. Sasa kumbe, angalia mpango wa Mungu. Yona hata kama alidumbukizwa baharini, kumbe Mungu aliandaa samaki ili aweze kumtunza. Amedumbukizwa, samaki yule naye akamdaka akamweka tumboni. Biblia inasema Yona alikaa siku 3 tumboni mwa nini? Mwa samaki, mpaka hapo alipomvusha mpaka nchi kavu akaenda kumtapika. Yona katoka ni nani? Ni mzima. Lakini baada alipoona ile fimbo sasa ndo akajua kutii. Kumbe huyu Mungu tuliye naye ni mkuu. Akatii, hakufanya kosa. Alipita naenda kuwahubiri watu wa Ninawi waache dhambi, watu waombe, watubu, waache maovu yao, kwa sababu Mungu ni mkuu. Unaona pale walipata fundisho gani? Yamkini pale kwenye chombo wapo ambao walikuwa ni wapagani, hawamjui Yesu kwamba Yesu ni nani, lakini kupitia Yona walimjua kwamba kumbe huyu Mungu ni mkuu, anaweza kusababisha hili, anaweza kusababisha hii. Kumbe yamkini wapo hata na wengine kupitia jaribu hili aliloipata, hii fimbo Yona aliyoipata, watu walimjua Mungu. Kwa hiyo hebu tutii maelekezo kanisa. Simama katika maelekezo, mpendeze Mungu. Kama ni kumtumikia, mtumikie. Usijichanganye mpendwa. Mambo ya duniani ni ya kupita, yote tutayaacha, tutayaacha. Kwa hiyo tungejua, tungesimama na Yesu, tukamtumikia, tukampendeza Mungu. Hapa tuko katika maombi ya siku 40. Ukiangalia ni wachache sana wanaohudhuria kwenye maombi. Sasa wewe kama hautaki kutii maelekezo kwa ajili ya watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, waliopakwa na mafuta na Mungu mwenyewe, maana ni maono watumishi wameleta kwamba tuombe siku 40 Kwa ajili ya mahitaji na kwa ajili ya nchi yetu, lakini bado wewe unakula tu. Umelizika na nini mpendwa? Umelizika na nini? Umetii maelekezo kweli? Wewe unakula tu, vyakula vitapita. Leo hii ukifa unaviacha, wanabaki wanakula wengine. Kumbe tungejua, tungetii maelekezo kwamba watumishi wetu wameamua hili, hebu ngoja tusimame kwa pamoja na kwa umoja, tuandamane, tumshambulie huyu shetani. Lakini bado tunapigwa goli. Kanisa linajaa Jumapili, njoo kesho sasa utaona watu waaminifu walioko mahali hapa. Ni aibu. Kanisa tuchangamke, tuwe watu wa kupenda maombi. Siku inakuja ambayo mwanadamu hautoweza kusimama, hautoweza kushinda bila kuwa na maombi mpendwa, hautoweza. Siku inakuja. Kwa hiyo niombe usimame, soma neno la Mungu, tii kiongozi wako amekwambia tii, fanya kazi ya Mungu kama ilivyoamuliwa, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atubariki kwa neno hili, amen. Niombe tusimame kanisa.